Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Ndugu zangu, tukirudi mara nyingine tena katika darasa zetu hizi, napenda tu niwaletee ufupi wa darasa yetu ya pili, mukhtasar, kama kuwakumbusha kwa yale ambayo tumeyasoma au tumeyapita. Kama mnakumbuka, tulisema katika darasa ya pili tulichokisoma ni kitu kimoja tu ambacho kina maana pana kubwa mno, ambayo ni tofauti baina ya hadha na dhalika, tofauti iliyopo baina ya hadha na dhalika. Kwa kukukumbusha ni kwamba hadha ni ismu isharatin lilqaribi almudhakkari, ni jina la kukiashiria kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya kiume, na dhalika ismu isharatin lilbaidi almudhakkari, na dhalika ni jina la kukiashiria kilichokuwa mbali ambacho kina sifa ya kiume pia. Vyote vina sifa ya kiume. Tofauti yao ni kwamba kile kinaashiria kilichokuwa karibu ambayo ni hadha, na hii nyingine inaashiria kilichokuwa mbali ambayo ni dhalika. Tukasema hiyo lamu iliyoingia katikati baina ya dhal na kaf, dhali, dhali, dhalika, tukasema hii inaitwa lamul bu'di. Baadhi ya wanawachuoni wa lugha wanaona hii lamu kuingia kwake hapa inamaanisha umbali kuwa umezidi, umbali umezidi, kwa maana kitu kiko mbali sana. Ama kikiwa kitu hakiko mbali sana utasema dhaka, ambayo pia nayo ni ismu isharatin lilbaidi almudhakkari. Dhaka, dhalika, dhalika, dhaka. Dhaka kwa maana yake kile, dhalika maana yake kile kipo mbali. Baadhi yao wanaona hivyo, lakini iliyokuwa sawa ni kwamba vyote vinaashiriwa muda wa kuwa viko mbali. Ikiwe mbali sana itasema dhaka, kiwe mbali karibu itakuwa dhaka, kiwe mbali sana itakuwa dhalika, kiwe mbali karibu dhalika. Si ajabu Waarabu wakatumia hivyo, hata kama kikiwa karibu, yani kikiwa mbali lakini si mbali sana, wakasema dhalika. Hakuna shida, hakuna ubaya katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Lakini niwape kitu kingine ambacho ni shama. Nikisema shama, maana yake nakusudia ile nukta muhimu ya mvuto ambayo inaweza ikakuvutia wewe katika darasa yako lote hili. Kwanza, atakayefundisha darasa hii, ushauri wangu, aliqtirah minni, maoni yangu, aliendelee darasa kama ifuatavyo. Darasa ni fupi, lakini inawezekana isieleweke pamoja na ufupi wake. Sasa anapoliendea darasa hili, yule mfundishaji anatakiwa ajiandae vizuri kwa maandalizi, kwa maana ya wasailu tawdhihia, vile viwasilishi au vile zile zana, zile nyenzo, njia za kuweka wazi ziwe ziko mbele yake. Na miongoni mwa njia zikiwe za kuweka wazi ni kuwa mwanafunzi ama mwalimu. Mwalimu anatakiwa anapolifundisha darasa hii, anapoifundisha darasa hii, kwanza kabisa aashirie vitu viwili mbele ya wanafunzi wake, kuwe kuna vitu viwili mbele yake. Maana yushiru almudarrisu ila shay'aini, ataviashiria mwalimu vitu viwili. Ahaduhuma au ahadihima, moja ya vitu viwili hivyo karibu minhu, kitakuwa kiko karibu na yeye mwalimu, lakini wal akhar baidun minhu, na kingine kiwe mbali, ili mwanafunzi aweze kulipokea somo kama ipasavyo. Awe mwalimu na vitu viwili, kimoja kiwe karibu yake na kimoja kiwe mbali na yeye. Na atasema wakati wa kuashiria kwake, hadha kitabu. Kwa mfano hapa mbele yake kutakuwa na kitabu, lakini kwa mbele kidogo tena, kwa mbali kidogo kutakuwa kuna daftari. Kwa hiyo atasema hadha daftarun wa dhalika kitabun, au hadha kitabun wa dhalika daftarun, kwa maana kitabu anachokisema kimo ndani ya mkono wake, anakiashiria, ipo kipo chini anakiangalia, au kipo katika mkono wake. Na hilo daftari analolizungumzia analiashiria kwa kuunyosha mkono kabisa kwenda mbele kabisa, kwamba daftari lile ni daftari. Kwa hiyo atasema hadha kitabun wa dhalika daftarun, atasema namna hiyo. Wakadhalika yushiru ila talibaini, pia atawaashiria baada ya kuwa ameashiria vitu, atawaashiria wanafunzi wawili ambao wako mbele yake. Mmoja anatakiwa awe yuko mbele yake mwalimu, lakini mwingine awe yuko mbali na yeye. Narudia tena, mmoja anatakiwa awe yuko mbele yake lakini yupo karibu na yeye mwalimu, na mwingine anatakiwa awe mbele yake lakini yuko mbali na yeye mwalimu. Yani yushiru ila talibaini ahadihima qaribun wal akhar baidun.
Ahaduhuma qaribun wal akharu ba'idun, mmoja atakuwa yuko karibu na mwalimu na mwingine atakuwa yuko mbali. Kwa hiyo atakapoashiria atasema hivi, kwa mfano aliyekuwa karibu na yeye ni Muhammad na aliyekuwa mbali na yeye ni Khalid. Atasema hadha Muhammad, ambaye yupo karibu na yeye huyu ni Muhammad, wadhalika Khalid, na yule ni Khalid, na yule ni Khalid. Hii ni katika tariqatu tadrisi, namna tu na njia za kupeana katika kuliendea somo hili la kufundisha. Pamoja tumesema muktasar, lakini muktasarun mufid, na la'allahu yufid, huenda muktasari huu ukampa faida yule mwenye kufundisha. Lakini wakati anafundisha darasa hii kuna uwezekano wa kuvitumia baadhi ya vitu vifuatavyo ili kulihakikisha na kulithibitisha lile lengo la tofauti baina ya hadha na dhalika, na kariri na kurudia tena. Yumkinu istimalu al-ashya, kuna uwezekano wa kuvitumia vitu alati vifuatavyo litahqiqi hadha alhadathi almanshud, kwa ajili ya kulihakiki na kulithibitisha ile lengo ambalo linalolengwa. Kuwepo mbele yake kama tulivyozungumza, kuwepo na kitu kama vile alkitab, kuwepo na alkursiyu, kuwepo na alqalam, kuwepo na almiftah, kuwepo na albait, kuwepo na almasjid. Vitu vyote vinakuwa ni suri, vinaonekana pale kwa sura, viwepo pale, anavishika na kuvigusa. Lakini kadhalika kama kungekuwa kuna uwezekano, basi kungepatikana na vitu vingine vingi vya sampuli tofauti tofauti. Kama ni wanyama wangekuwepo mbele yake, basi wangekuwepo, lakini kwa vile hawapo, basi atazungumza tu, na si vizuri kuleta picha pale za wanyama na kadhalika kwa ajili ya kufundishia. Hatuna mlango wa dharura kiasi hicho kwa kuhalalisha mapicha kwa sampuli hiyo ili watu wasome. La, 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 hakuna dharura ya sampuli hiyo. Picha ni haram kwa itlaq ya wanawachuoni wetu. Dharura zinajulikana kwa sababu adharuratu tuqaddaru biqadariha. Ni wapi picha itaruhusiwa, ni wapi picha hairuhusiwi. Katika mambo kama haya ya ufundishaji, picha ni vizuri watu wakaziepuka, wakazungumza hivi, kwa sababu hata hao wema wetu waliofundishwa huko nyuma wamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama bila ya kuhitaji picha aina yote, na Uislamu waliuelewa tena wameuelewa tena wameuelewa kuliko sisi ambao tunaodai mapicha kwa sasa na kuelewa bado ni wagumu. Kwa hiyo mtu asije akajihalalishia mlango wa dharura bila ya vipimo vyake. Hili ni angalizo na hili ni tahadharisho kwa wale ambao wanaona kwamba ni bora tukaboresha darasa hizi kwa kupitia hiyo, na ndio maana hatuwezi sisi kujitokeza moja kwa moja na kuonekana sura zetu kwa sababu ya tahadharisho yaliyokuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala zima la mapicha, kuhusiana na swala zima la mapicha. Pamoja ni kwamba ni jambo ambalo kila mmoja anaona kivyake, lakini iliyokuwa vizuri kwamba ni watu kuepuka mambo haya ili kuingia katika mlango wa da'ma yaribuka ila ma la yaribuka. Kama ni haram itakuwa kuepuka kwako tayari umeshakuwa uko mbali nalo, na kama ni halali ni jambo lisilokuwa na thawabu ndani yake, kwa hiyo hakuna haja. Kwa hiyo nakuomba kama utakuwa unafundisha, jaribu kuepuka na suala zima za mapicha ya video, mapicha ya mapicha ya photograph na mengineyo. Tahadhari nayo, jitahidi kuelimisha na kufundisha kama inavyotakiwa, na Allah tabaraka wa taala atakuafikisha na kukusaidia katika hilo bila ya kuingia katika munkari wowote. Allah akubariki, Allah akuhifadhi, Allah awe na yeye popote, Allah awe na wewe popote ulipo, muda wa kuwa umeamua kuihudumia dini kwa ajili ya Allah jalla wa ala, pamoja na ikhlas ambayo unayo. Nadhani niishie hapa katika muktasari wetu huu. Allah jalla wa ala awabarik, Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi, tuwe sote kwa pamoja na tuhifadhi sote pia subhanahu wa ta'ala.